Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Simba Sports Club kupitia kwa mchezaji wao Lionel Christian Ateba ameweza kuiandikia Simba goli la uongozi katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Premier League, mchezo ambao unafanyika katika uwanja wa CCM Kirumba ndani ya jiji la Mwanza. Christian Lionel Ateba aliweza kufunga goli hilo kwa mkwaju wa penalty baada ya kukamatwa ndani ya boksi akigeuka ili afunge, lakini akawekwa chini na mwamuzi wa mchezo huo akatafsiri kwamba yale ni madhambi yanayoipelekea Simba ama kuizawadia Simba mkwaju wa penalti. Na siku zote Simba ikitokea penalti basi anapiga mchezaji huyu ambaye anajulikana kwa jina la Jean Charles Ahoua, lakini mara hii hajawa tena Jean Charles Ahoua, lakini Lionel Christian Ateba mwenyewe akachukua mpira kwenda kupiga ule mkwaju wa penalti. Mashabiki wa Simba wengi walikuwa wanashikilia mioyo yao. Je, kweli Christian Lionel Ateba ataweza kuipatia Simba Sports Club goli la muhimu katika mchezo huo? Lakini muda si muda Lionel Christian Ateba akaweza kuiandikia Simba goli la uongozi kwa mkwaju huo wa penalti ambaye yeye mwenyewe alihusika kwa maana ya kutengeneza penalti hiyo na kuifanya Simba kuongoza goli 1-0 dhidi ya Pamba Jiji katika mchezo ambao unatazamwa kuwa mchezo mgumu zaidi kwa sababu ya kile ambacho kinatajwa kutokea siku ya jana katika mchezo huo, kwa maana ya maandalizi ambayo Simba walifanya jana. Inaonekana kuna mambo mawili matatu yalitokea katika uwanja ule wa CCM Kirumba, lakini hivi sasa Simba anaongoza katika uwanja wa CCM Kirumba dhidi ya Pamba Jiji. Mtazamaji wa Mnyasa Media, dondosha pako comment yako tuambie, je, nani atashinda baada ya dakika 90? Je, Pamba Jiji watachomoa ama Simba ataendelea kuweka uongozi mpaka dakika 90 na kuchukua alama tatu muhimu? Nikombe sana mtazamaji uweze kusubscribe channel yako ipendwa Mnyasa Media na kudondosha pako comment yako kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea ndani ya jiji la Mwanza ndani ya uwanja wa CCM Kirumba.
Ah, kaka samani.
Bila samani.
Habari ya saizi?
Safi kwema.
Ah, salama aisee. Samani, nimekuja Dar es Salaam hapa nauliza sehemu ya kulala.
Na sehemu ya kulala, sehemu ya kulala kupumzika.
Eh. Sehemu ya kupumzika pamoja na kulala ndugu.
Kama Mungu kakuongozamo, kwa sababu hapa ndipo kuna hoteli nzuri ya kulala na kupumzika.
Ndio. Inaitwaje hiyo hoteli?
Hoteli panaitwa kwa Ndeka.
Ah, Ndeka Hoteli.
Inaitwa Ndeka Hoteli. Ndeka Hoteli ni sehemu nzuri ya kupumzika kabisa.
Ah, pana haja ya kwenda na bodaboda?
Hakuna haja kuna kama Mungu kakuongoza ni hapo tu mbele.
Kumbe jirani tu hapo.
Hapo hapo Ndeka Hoteli unalala, yani hapo ni sehemu ya kupumzika vizuri.
Ndio.
Kwanza utembee kwa ngazi kwenda juu.
Ndio.
Hautembeage kwa ngazi.
Unatembea na lift.
Kuna lift mpaka juu. Kuna lift ya
Aisee, hiyo ndio sema mnayependa aisee. Sema ninayependa hiyo.
na hapo kwa Ndeka bwana, vimaji vya kuoga ni vya moto moto kidogo.
Eh. Ndio, ndio.
Chai ya maziwa asubuhi.
Huduma nao zao ni nzuri.
Twende tu hapo, sio mbali sana mno.
Huduma zao ni nzuri.
Yaani huduma ni nzuri sana kwa Ndeka hapo.
Kweli eh?